Si unaona alivyokuacha, alivyopata furaha sehemu nyingine. Si kama ulikuwa unamtesa, ila furaha aliyoipata leo ni kama inamaanisha kwako alikuwa kwenye mateso makubwa. Ulimtunza kwa moyo ulioamini kuwa ungekuwa kwake kama kivuli cha mti wakati wa jua kali. Ukampa nafasi ndani ya nyumba ya moyo wako, ukamzoesha harufu ya upendo wako. Leo amevaa furaha mpya, ameshika maua ya ushindi mikononi, na wewe unabaki ukijiuliza ni lini hasa moyo wake ulianza kuota mizizi nje ya bustani yako. Maana kuna wakati mtu akiondoka, si miguu yake tu inayosafiri, huondoka na sehemu ya moyo wako ambayo hauwezi kuirudisha kwa nguvu. Angalia sasa, Selemani Mwalimu ameondoka upande ule aliozoea, ameenda upande mwingine akiwa amebeba ngao ya jamii mikononi. Selemani Mwalimu anafurahi kana kwamba amebeba ushindi wa mapenzi mapya mbele ya macho yaliyomzoesha maisha zamani. Huyu ni kama mpenzi aliyefika kwenye nyumba mpya akiwa na sanduku la furaha, akafungua mlango na kuanza kucheka kwa sauti ambayo zamani uliamini ni yako. Wengi watasema ni soka, ni ushindi, ni medali tu. Wenye moyo wa mapenzi ataona simulizi nyingine. Mtu aliyebeba zawadi ya mahaba na kuipeleka kwa mpenzi mpya, huku aliyekuwa wa zamani akibaki akimtazama kutoka dirishani. Wale pale Simba wanaondoka, wanamwacha Selemani Mwalimu uwanjani akiwa na furaha yake. Na huenda hapo ndipo uchungu unapokuwa mtamu kwa namna yake. Si kwa sababu uliwahi kumfunga, si kwa sababu ulimnyima mwanga, si kwa sababu ulikuwa mwiba kwenye njia yake. Labda ulikuwa unampa kila kitu ulichodhani kingemfanya baki. Sasa ameenda mahali ambapo tabasamu lake limekuwa pana, hatua zake zimekuwa nyepesi na mikono yake imeinua kile kilichokuwa ndoto ya wengi. Moyo wako umebaki kimya, unawaza na kusema, kumbe nilikuwa kivuli, nilijiona jua. Maana wakati mwingine tunapompenda mtu tunajenga nyumba ndani ya kifua chetu tukidhani amekuja kukaa, kumbe amekuja kupumzika kabla ya kuendelea na safari. Wakati ninyi mkitazama hii kama simulizi ya usaliti na kumtazama Selemani kama mwanaume asiyeaminika hata kidogo, kwangu mimi napata somo tofauti kabisa kwenye soka. Furaha ya anayekuacha si ushahidi wa kwamba wewe ulikuwa ni mbaya. Wakati mwingine ni ushahidi tu kwamba moyo wake ulikuwa tayari umeanza kutafuta mahala pengine. Kwa macho ya wengi, Mwalimu leo anaonekana kama mwanafunzi aliyefaulu mtihani wa kwanza katika darasa jipya, akiinua ngao juu ya kichwa chake, huku nyuma yake kukiwa na historia ambayo haiwezi kufutwa kwa shangwe moja. Na wewe uliacha, usijilaumu kwa kila tabasamu lake, kwani huwa likichanua katika bustani nyingine humaanisha udongo uliolitunza zamani haukuwa na rutuba. Niamini mimi, maji yakibadilisha mkondo wa maji hayakanushi kwamba hayajawahi kupita kwenye mkondo wa kwanza. Sasa ni kwa wanasimba wote, msijiulize kwa nini amefurahi, muulize moyo wako kwa nini bado unahesabu furaha yake. Maana pengine kinachoumiza zaidi si kuona ameshinda, kinachoumiza zaidi ni kuona ameshinda akiwa mbali na wewe. Leo amebeba ngao ya jamii kama vile mpenzi aliyepata zawadi kubwa kwenye nyumba mpya na kuitundika ukutani ili kila anayepita ione. Wewe baki na kumbukumbu zako, si kujitesa kwa kujifunza. Mapenzi mengine huja kwa makazi, mengine huja kwa darasa, na mengine huondoke akiwa ameacha masomo yasiyosahaulika. Selemani alikuwepo Simba, ameondoka, sasa ana furaha. Kama ulijua anazungumzia mpira, pole sana, huu si mpira tu. Mimi naitwa Almachius Kanyasi. Huu ndio muda wa kutengeneza fedha nyingi. Ligi mbalimbali zinarejea na sisi tunatamani utenge.